Nimekuja kuzindua operation mahususi kwa mkoa wa Tanga inayokusudia kuunganisha nguvu za wanasiasa wa upinzani katika mkoa wa Tanga, tuweze kujenga upinzani wenye nguvu kama mikoa mingine, ili tusiendelee kuwa wateja wa kile chama cha mboga mboga. Nawashukuru sana askari wetu, vijana wetu, wazee wetu, dada zetu, ndugu zetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Naomba waone namna ambavyo upinzani tuko shwari, tuko shwari, hatuna shari, hatuna ugomvi. Pale ambako mnatupa ushirikiano kama huu, na sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano mkubwa. Tunawaombea Mungu awaongoze mfanye kazi yenu kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa haki. Asanteni sana. Asanteni askari wetu, Mungu awabariki sana. Na sisi kama Chadema tutaendelea kuwatetea siku zote muweze kupata maslahi bora, kwani mnafanya kazi kubwa ya ulinzi wa raia wetu na mali zao. Asanteni mno. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanga, mkoa wa Tanga ni mkoa wenye majimbo ya uchaguzi 12. Watu wa Tanga mjini mara moja mlishawahi kujikomboa mkachagua upinzani, lakini majimbo mengine yote 11 siku zote tangu vyama vingi vimeanza yanachagua Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kikienda Kilimanjaro kina hema, Arusha kina hema, Mara kina hema, Mwanza, Kagera, Kigoma wanahema, Mbeya wanahema, Iringa wanahema, Dar es Salaam wanahema, lakini wakija Tanga wanalala wanafurahi. Tumekuja tujipange upya katika mkoa wa Tanga, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji. Kila mwanachadema ambaye mmemwona barabarani leo lazima apatiwe kadi mpya ya chama ya kidigitali ili hatimaye tukajenge jeshi kubwa la wanachadema ambao watakuwa walinzi wa demokrasia katika taifa letu. Kwa muda mrefu tuliliacha jiji la Tanga tukijua kwamba ni jiji la upinzani, lakini bahati mbaya wenzetu kidogo nguvu zimeterereka kwa sababu hawakuweza kuvumilia bakora za Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi Chadema tumesimama imara, tuko tayari kuwaunganisha wanatanga wote, wale ambao wana kiu ya mageuzi. Maji ya kuondoa kiu sasa yamekuja Tanga, tujipange kwa pamoja. Kwa hiyo karibuni sana wenzetu wote ambao mko kwenye vyama vinavyochechemea, tuje tuunganishe nguvu, tusaidiane, tuchukue uongozi katika mitaa yetu, katika kata zetu, tujenge umoja na mshikamano wenye nguvu, tuibadilishe Tanga yetu. Sawa sawa jamani. Mwaka 2020 katika uchafuzi uliofanyika ndio mara ya mwisho CCM kucheka na kulala katika mkoa wa Tanga. Chaguzi zinazokuja tutapambana nao ana kwa ana, jino kwa jino kama ilivyokuwa zamani, hadi turejeshe heshima ya wananchi. Tuna kila sababu ya kufanya siasa kwa sababu siasa ni maisha yetu. Naona namna gharama za maisha zinapanda na serikali inaonekana haina jibu kwa nini maisha gharama zinapanda. Kama wanaona hawana uwezo wa kushusha gharama za maisha, lakini hawana uwezo wa kufanya matumizi ya anasa na magari ya bei kubwa. Mwaka jana serikali yetu imetumia shilingi bilioni 560 kununua ma V8 magari ya anasa, lakini wanaokuambia wanatoza kodi ili waweze kutoa huduma za jamii, lakini serikali ya anasa hawaoni. Ukienda msafara wa rais, wa waziri mkuu, wa makamu wa rais, unakuta gari 100 V8, wale watu wanalipwa posho, wanalipwa mafuta, magari yanatumika. Gharama za uendeshaji wa serikali ya nchi yetu ni kubwa, na ndizo zinazosababisha hawa wanatuongezea sisi kodi, wananchi maskini ambao mishahara yetu iko chini. Wananchi hatupaswi kukaa kimya. Mimi nimekaa gerezani ili nitoke nije niungane na ninyi tuukomboe nchi hii. Walishindwa kutufunga midomo wakati wa Magufuli, walishindwa kutufunga mikono kwa kutuua, walishindwa kutufunga midomo kwa kutupiga risasi, walishindwa kutufunga midomo kwa kutufunga jela. Leo namshukuru Mama Samia amekubali tufanye maridhiano, siasa sasa ikafanyike kwa haki katika nchi yetu, na sisi Chadema tutaongoza safari ya kutafuta haki kwa wananchi wote.
Haki kwa machinga, haki kwa bodaboda, haki kwa mama ntilie, haki kwa wafanyakazi, haki kwa askari, haki kwa raia, haki kwenye uchaguzi, ili tukapate viongozi wanaochaguliwa kwa kura na mapenzi ya wananchi. Tutaitafuta katiba yetu na tunakuja kuleta ujumbe mahususi kuhusu katiba ya nchi yetu. Tunataka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kabla tuenda kwenye uchaguzi ujao, ili ule ujinga na uchafuzi wa mwaka 2020 usijitokeze tena Tanga wala usijitokeze kote Tanzania nzima. Sawa sawa, ndugu zangu. Nawashukuruni sana, nisifanye mkutano wa hadhara, ilikuwa ni naomba wote ambao wana nia tufanye kazi hii, tuibadilishe Tanga yetu. Ofisi hii tuifungue sasa, itoe kadi za kielektroniki. Tutapita mtaa kwa mtaa tuhakikishe hii Tanga inabadilika, inakuwa kama Arusha, kama Mwanza, kama Mbeya, kama Musoma, kama Bukoba, kama Moshi, kama Dar es Salaam. Sawa sawa jamani. Mbarikiwe sana, asante sana.
Sasa hebu mkoa wa Tanga alituambia kama jana hamjalala basi leo mtasimama. Tunasema umechemka, ila leo hii Tanga utalala wewe. Alafu kuna bango lingine nasema hivi, Mama Samia Tanga hauna viongozi. Hili bango limeshikwa na wana CCM hawa hapa, wanasema Mama Samia Tanga hauna viongozi. Alafu kuna bango lingine nimeona limeandikwa Mbowe wewe ndio. Hebu weka pale, linasema hivi, linasema baba, tena kule jimboni wanakuita kaka, huku Tanga wamekuita baba. Baba Mbowe, wewe ndio mkombozi wetu, tushike mkono utuvushe baba. Na lile pale imeandikwa odo nini? Odo umi 2025 sio mbali, ahadi zako tumeziona, utarudi jimboni. Haya, nyinyi Tanga mna mipasho bwana, mna mipasho mikali mikali. Sasa mwenyekiti, kesho utawapatia kadi, lakini mmoja wao anataka kupe ujumbe tu wa salamu ili wana CCM leo walale na viatu vitandani mwao. Hebu yuko wapi yule mwakilishi wao? Azungumze kidogo tu, mwakilishaji azungumze kidogo tu, ongea kidogo tu. Si mnamuona CCM ina jamani? Haya. Haya. Mbowe, Mbowe, songa Mbowe. Haya. Twende. I said CCM kimenuka nini? Mbona leo CCM wanamwimbia Mbowe tuvushe? Kimenuka eh? Kimenuka eh? Baadaye wakati Mbowe anaenda hotelini, basi watu wa Tanga mtupigie taarabu ile mliomwandalia Mbowe. Sawa sawa eh? Mwenyekiti, utapewa mipasho leo hapa. Haya, hebu zungumza kidogo.
People! Chadema! Asanteni wanachadema. Mimi nilikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nasema leo ninalivua gwanda na wenzangu 184. Nasema naombeni mtupokee. Asanteni sana. Tuna jambo letu mheshimiwa, na hisi tutaongea kesho, ambalo limetusababisha tuje huku ambako ndiko kwenye ukombozi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa ushuke kwenye gari ili uweze kwenda kusaini kitabu kama ambavyo tumezungumza mwanzo. Kesho tutakuwa na matukio mawili Mheshimiwa Mwenyekiti. La kwanza ni kikao cha ndani kama ambavyo ratiba inasema. Cha pili ni kwa ajili mwenyekiti, samahani kwanza akuvishe. Naomba picha tafadhali. Naomba picha tafadhali.
DJ Janja Mr. Bilal.
Nawashukuru. Waheshimiwa wanachama na viongozi.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.